Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Obeid Noel John, ni mwalimu wa neno la Mungu na nimekuandalia kipindi kizuri cha Who Are You. Kwenye kipindi cha Who Are You nitakuwa nikijaribu kukuangazia kwamba wewe ni nani kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wanaishi, lakini kuna baadhi ya maeneo wamekuwa wanapoteza identity zao au utambulisho wao. Na ukiwa sehemu yoyote ile na ukapoteza utambulisho wako, ukapoteza identity yako, inakuwa ni vigumu sana wewe kuishi kwenye ile eneo sawasawa na kuleta matokeo ambayo yanahitajika. Na nitazungumza kwenye perspective ya Kikristo. Leo tutaangalia asili ya mwanadamu ni nini. Asili yako ni nini? Wewe asili yako ni nini? Watu wengi sana hawajui asili yao ni nini, na kwa sababu hiyo imekuwa inawapelekea kufanya mambo kwa namna ambayo sio sawasawa. Kama duniani kote kila mwanadamu akijua asili yake ni nini na kujua tu asili yake ni nini itamsaidia kufanya mapenzi ya Mungu sawasawa kutokana na kile ambacho anakiamini. Sasa jambo moja la msingi ambalo nataka tuangalie leo, nataka tuangalie mwanadamu ameundwa na nini. Wewe kama mwanadamu, wewe unanisikiliza hapa, wewe na mimi tumeundwa na vitu vitatu. Mimi na wewe tumeundwa na roho, kwa maana kwamba mimi nina roho, nina nafsi, nipo kwenye mwili. Na wewe pia hivyo hivyo, wewe ni roho, una nafsi, upo kwenye mwili. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ukianza hapa mwanzoni anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Awatakase nini? Awatakase nafsi zenu, awatakase roho zenu na miili yenu. Kwa ili andiko linatuonyesha kwamba sisi tumeundwa na vitu vitatu, tumeundwa na roho, nafsi na mwili. Nitaelezea kwa namna nzuri sasa. Nimesema kwa namna hiyo ili upate kuelewa. Kwa hiyo mimi ni nani? Hapa nakumbuka nimekwambia tunaangalia asili yako ni nini. Umeundwa na vitu vitatu ambavyo ni roho, nafsi na mwili, lakini asili yako kati ya hivi vitu vitatu ni roho. Yaani wewe unanisikiliza hapa, wewe ni roho, una nafsi, upo kwenye mwili. Watu wengi sana tumekuwa tukijidefine au tumekuwa tukijitambulisha kwamba sisi au tumekuwa tukijifahamu kwamba sisi ni miili, kitu ambacho sio cha kweli. Mimi Obedi au wewe unanisikiliza hapo, wewe sio mwili kwanza. Wewe asili yako ya hakika ni roho. Na mwingine atasema asili yangu ni roho kivipi? Nitakuonyesha maandiko machache ambayo yanahakikisha au yanathibitisha kwamba kweli wewe ni roho na sio mwili, na baadaye nitakwambia kuna faida gani kwenye kuangalia zaidi asili yako au kufahamu kwako asili yako kuna mchango gani kwenye maisha yako. Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba, ukianzia mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 ndo pointi yangu iko hapa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa Biblia hapa inasema ya kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Kumbuka tunajaribu kuangalia asili yako ni nini, asili yangu ni nini. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa nisikize kwa makini. Kama Mungu ni roho na wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kweli, lakini ni kwa nini wamwabudu katika roho na kweli? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo tunakubaliana kitu cha kwanza ya kwamba Mungu ni roho. Alafu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Guess what? Kama Mungu ni roho na alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa hiyo mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambapo ni roho. Kwa hiyo mimi na wewe ni roho. Sasa asili yako wewe ni roho na sio mwili wako huu ambao unauona. Ukisoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumba, alifinyanga mavumbi ya udongo, alafu akapulizia pumzi ya uhai puani, alafu mtu ndo akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu baada ya kuwa amekuumba wewe kama roho, alipulizia pumzi ya uhai kwenye udongo, akaiingiza roho yako kwenye mwili wako. Hiyo ni wakati Adamu anaumbwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tukisema tukuelezee wewe nani, wewe ni roho ambaye umepewa nafsi alafu ukapewa mwili ili uishi duniani. Na kwa nini najaribu kuelezea hii? Naelezea ili mtu mmoja afahamu. Unajua sisi ni viumbe pekee ambao tumepewa nafasi Au tumepewa nafasi ya kuishi kwenye ulimwengu huu wa mwili, ini hali tukiwa ni viumbe wa rohoni. Sisi ni roho, lakini tuna nafasi ya kuishi kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu tu tumepewa hii miili. Na Mungu alitupa hii miili ili tuishi kwenye huu ulimwengu wa mwili, kwa sababu hakuna kiumbe chochote cha rohoni ambacho kina uwezo wa kuishi kwenye ulimwengu wa mwili kama hakijapewa mwili. Na ndio maana Roho Mtakatifu anahitaji watu ambao atakuwa ndani yao, alafu atakuwa anawapa maelekezo, alafu wao watakuwa wanafanya maelekezo ya Mungu. Kwa mfano, mpaka mimi nimefika hapa nimerekodi haya mafundisho, ni matokeo ya Roho Mtakatifu alikuwa anatamani usikie huu ujumbe, akani-inspire ndani yangu au akanivuvia, nikaja hapa nikarekodi ujumbe. Lakini Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu asingeweza kukurekodia huu ujumbe kwa jinsi ya mwili yeye mwenyewe, alihitaji kuutumia mwili. Mfano mwingine mrahisi kwa watu wengi ni kwamba umeshawahi kusikia mtu ana pepo, ana jini mahaba au ana pepo la ukahaba, au watu wanakuwaga vipi? Ndani yake anakuwa na spirit, anakuwa na roho ambayo hiyo roho haiwezi ikafanya uzinzi kwa sababu haina mwili. Kwa inatafuta mwili iuingie ili iupelekesha ule mwili kufanya uzinzi. Kwa maana hiyo nimejaribu kuonyesha kwamba wewe ni roho umepewa mwili, na wewe ni roho umepewa mwili, lakini asili yako kabisa wewe sio huo mwili, ni roho yako. Sasa watu wengi kwa kushindwa kujua kwamba asili yao ni roho na inabidi wa focus kuangalia kwenye roho zao nini huwa wanasemeshwa au walipewa maagizo gani. Kwa sababu hiyo imewafanya watu wengi sana kushindwa kufanya baadhi ya mambo au kuchukulia mambo mengi sana kwenye ulimwengu wa mwili kwa hali ya kawaida, na hiyo imefanya watu wengi sana washindwe kuyaishi mapenzi ya Mungu sawasawa. Kuna watu wengine akijiangalia mwili wake ulivyo kwa sababu ya urefu wake, mwingine kwa sababu ya ufupi, mwingine kwa sababu ya unene, amekuwa mnene sana na kitambi, mwingine kwa sababu ya wembamba wake, mwingine ni mweusi ana miguu miembamba, mikono membamba, au muonekano wowote ule kwenye mwili wake. Kwa sababu tu muonekano hujakaa sawa sawa, anadhania yeye asili yake ni huo mwili na anashindwa kumtumikia Mungu vizuri, anashindwa kufanya mapenzi ya Mungu sawa sawa kwa sababu ya huo mwili. Ni kitu cha uongo sana. Na leo inabidi ujifunze ya kwamba huo mwili sio asili yako. Huo mwili ulipewa tu ili uishi duniani. Na nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Maandiko yanasema kwamba duniani sisi, maandiko yanasema kwamba duniani sisi ni wasafiri na duniani tunapita. Inamaanisha ya kwamba kuna sehemu tumetoka, kuna sehemu tunaelekea, lakini kwenye hiyo safari yetu tukapitia tu duniani. Kwa hiyo duniani tulivyokuwa tunapitia duniani, Mungu ndo alitupa miili ili tukae hapa duniani. Lakini Mungu sisi asili yetu kwa hakika ni roho ambayo tunafanana na Mungu kabisa. Sasa usizuiliwe kufanya jambo lolote lile kwa sababu ya muonekano wako wa mwili, kwa sababu mwili sio asili yako. Acha kuusikiliza mwili wako kwenye mambo unayoyafanya. Mwili wako unapokuambia kwamba wewe haufai kuwa kiongozi, haufai kuwa mtumishi wa Mungu, haufai kuwa mwimbaji, sio kweli, kwa sababu mwili wako sio asili yako. Asili yako wewe ni roho. Na nikwambie kitu cha ajabu sana. Mungu, kila mtu aliyemuumba anamjua, na Mungu ndo aliamua uwe hivyo. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba hivi Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba kwenye tumbo la mama yote mjamzito, Mungu ndo huwa anamuumba mtoto kwa namna anayotaka yeye. Hata kama umezaliwa ni mwembamba, hujawahi kunenepa, namna yote mwili wako unavyoonekana, jua ni Mungu alikuumba uwe hivyo. Hata kama ni kwa namna yote ile mwili wako ambavyo ulivyo, jua tu Mungu ndo alikusudia uwe hivyo. Nami nakuthibitishia kwa maandiko na kwa jina la Yesu kwamba namna hiyo ambavyo unaonekana, Mungu aliona ni sawa ukiwa hivyo, lakini akili yako yote isiweke umakini kwenye muonekano wako wa mwili. Kwa hiyo usishindwe kwenda kuimba kwaya kwa sababu sauti yako unahisi ni nzito na wewe ni mdada, au kwenda kuimba kwaya kwa sababu sauti yako unaona kwamba haifai. Usishindwe kwenda kuhubiri injili kwa sababu unajihisi wewe ni mwembamba, au mwingine anajihisi tu mimi nina komwe kubwa, mimi nina kisogo, siwezi nikaenda mbele za watu wengi, siwezi nikawa kiongozi kwa sababu mimi ni mnene. Hapana, ondoa fokasi yako kwenye mwili wako, kwa sababu mwili wako sio asili yako. Asili yako wewe ni roho. Anza kuanzia leo, anza kufahamu ya kwamba wewe ni nani? Who are you? Wewe ni roho. Anza kufocus, roho yako inakupa msukumo wa kufanya nini. Kama ndani yako unasikia msukumo wa kwenda kuimba kwaya, msukumo wa kuhubiri injili, msukumo wa kufanya jambo lolote, kuingia kwenye nafasi za uongozi, ingia, kwa sababu roho yako inakuelekeza mahali sahihi pa wewe kwenda. Na nitakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba baada ya kusikiliza mafundisho haya siku ya leo, uanze kusikiliza roho yako.
Hata kama kuna sehemu unahisi watakucheka kwa sababu ya muonekano wako wa mwili, usiwaangalie watu ambao watakucheka au watakusema, lakini kumbuka kwamba roho yako ndo asili yako, na inapokupa msukumo wa kwenda sehemu fulani, hakikisha unaenda hiyo sehemu. Mungu akubariki. Karibu kwenye session nyingine.